Dakika 90 zimekwisha na Azam umepoteza. Kwanza pole na tuambie hali ya mchezo ilikuwa.
Asante sana, nashukuru. Hali ya mchezo ilikuwa ni mzuri, isipokuwa tu uongozi wenyewe umeshindwa kufanya maamuzi ya mapema, na laiti ingekuwa imefanyika maamuzi ya mapema, hesabu ya mapema, ushindi ulikuwa ni wa kwetu.
Imeonekana mwishoni mmefanya vizuri sana. Labda unafikiri kitu gani kilikuwa kimekwamisha awali kufanya vile?
Mipango ya walimu, hakuna kitu chengine, ni mipango ya walimu.
Hebu tueleze labda Yanga wamewashinda eneo gani?
Yanga ametushinda katikati tu, kiungo ametukamata kidogo, lakini tumerudi vizuri kutokana na mipango ya mwalimu wetu sisi wenyewe kutuchelewesha katika mchezo huu, ndio iliyotukosti.
Walisema hakuna Mayele, hakuna Aziz Ki, Yanga wanapigwa. Imekuwa tofauti. Labda hiyo unafikiri imekuwaje?
Hayo tena, hiyo mipango ya Mungu mwenyewe, hiyo mipango ya Mungu. Lakini kusema kweli, game tumecheza vizuri, ingawa mwalimu ametuchelewesha, tumekosa mambo mengi sana.
Wanasema Azam huwa anamkamia sana Yanga. Labda leo unafikiri ilikuwaje? Walimkamia pia ndio maana wamepoteza au leo wamecheza kawaida?
Tumekuja kimashindano. Sehemu yote yenye mashindano lazima ucheze kimashindano. Kama umekuja hivi kawaida tu ku relax, basi ndio matokeo unapata yale yale unayotaka wewe ya ku relax.
Mumepoteza na unafikiri labda kwenye timu yenu ungependa wachezaji wapi waondolewe ili kusuka kikosi upya?
Kwa mimi wachezaji wa kutoka wapo wengi sana, wengi. Wapo wengi sana. Inabidi hiyo ni siri ya mwalimu mwenyewe.
Mipango yenu sasa kuelekea msimu ujao, kwa sababu ligi ndio imetamatika leo na hii ndio ilikuwa mechi ya mwisho, mipango yenu ipoje sasa na usajili upoje kwa upande wenu?
Usajili inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya usajili mzuri sana na timu itaonekana, na inshallah kwa uwezo wa Mungu mwakani tunachukua kombe yote matatu.
Kuna mfumo mpya wa, pamoja na kwamba Azam FC wanaenda kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kuna mfumo mpya wa ngao ya jamii kuelekea msimu ujao kwa timu nne kushiriki, ambapo kuna uwezekano wa Azam kukutana na Simba Sports Club. Ninyi kama viongozi wa Azam mmejiandaaje kuelekea michuano hiyo ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni?
Michuano tunaikaribisha na tuko tayari kupambana na timu yote itakayokuja mbele yetu. Tutajipanga vizuri inshallah kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa kwa lile ambalo tumelipanga.
Kuna zile kauli kwamba Azam ni miongoni mwa timu ambazo zina sifa za timu ndogo. Wanasema kwamba Azam ikiwa inacheza na timu kubwa Simba na Yanga huwa inakamia sana, lakini mechi zingine inacheza kawaida. Hii ninyi kama viongozi, kauli hii huwa mnaipokeaje na huwa mnawaambiaje wachezaji wenu kuelekea kwenye mechi kama hizi?
Mechi kama hizi inakuwa tunajipanga vizuri zaidi kutokana na wenzetu wanakuwa wanakuja kwa mipango maalumu ambayo wameipanga wao, na sisi tunakuwa tunajipanga katika mipango yetu, mikakati maalumu ambayo tunatakiwa kufanikisha lile jambo letu ambalo tulilolikusudia mbele.
Labda baada ya utambulisho wa Feisal Salum Abdallah kwenye timu yenu, kuna wachezaji wengine labda ambao wapo kwenye rada ambao wanatoka wachezaji wazawa ambao wapo kwenye rada zenu Azam FC kutoka kwenye hizi timu za Simba na Yanga?
Wapo wengi sana, lakini kwa sasa ni mapema sana kuwatangaza wachezaji hao. Neno langu kwa viongozi wangu wa Azam FC, ninachowatakia mimi wakae wajipange, waangalie makosa yasijirejee tena makosa kama haya, kutokana na leo sisi ushindi ulikuwa ni wa kwetu, lakini mimi bado nasisitiza, naendelea kumlaumu mwalimu, yeye ndo aliyotukosesha haya mambo. Asante sana.